Bwana, na bado tunaendelea kupita katika mabanda tofauti tofauti na tunapita maeneo ya Sabasaba huku katika mabanda ambao wajasiriamali wanafanya biashara zao na kila kitu, na tumebahatika kupita kwenye banda moja ambayo yuko mama kutoka Burundi. Habari yako?
Nzuri kabisa, nashukuru.
Wema kabisa. Na unaitwa nani?
Uwimana Mariamu.
Nani?
Uwimana Mariamu.
Uwimana Mariamu.
Yeah.
Jina zuri sana hilo.
Yeah, ndiyo kabisa.
La Kibantu hilo.
Aha.
Sio la Kibantu.
Si ya Kibantu. Lakini najua kama ni jina la Warundi tu.
La Warundi.
Mimi Mrundi natoka Burundi.
Okay. Umefika maeneo haya ya Sabasaba, una banda lako. Biashara tangu siku ya kwanza unaionaje?
Yaani jamani, vijana ni pole pole tu, lakini tunashukuru. Rais wengi kwa sasa wako wanalia, wanasema kwamba hakuna pesa. Wanasema kwamba sijui hawajapokea, lakini tunawaona watu kwa wingi ila tu hawatoshi hela. Changamoto kwangu ya kwanza ni kwamba kwa sasa nina uoga, ninaona kwamba ninaweza nikarudisha biashara nyuma kwa jinsi nimekuja navyo vilikuwa ni unajua kutoka Burundi kufika hapa ni kama siku 3 njiani. Alafu ninaona kwamba inawezekana tena nirudi na biashara nyumbani. Yaani ndio changamoto naona kwamba kwa kweli sababu watu hawatoshi hela, wanauliza tu alafu wanapita. Sasa kwa kweli nawapenda sana Watanzania, nawapenda sana ninyi ni ndugu zetu Warundi. Tunawahitaji. Jamani, mje mtusapoti, mje mtuunge, mje mtuunge, tunawaita kwa kweli. Hapa tuna bidhaa vizuri sana. Tumeleta vitenge vya Burundi, mnajua kama havichuji, huwa haviharibiki. Ni vitu na magauni mazuri sana, alafu yameshonewa vizuri sana. Tuna vitu vya kacha, tuna makofea, tuna viti, yani tuna vitu vizuri kwa kweli. Ingelikuwa heri mkuje kwenye Karume Hall mjitazamie wenyewe. Ninawapenda sana, ninampenda sana Rais wa Tanzania. Kwa hii si jambo rahisi hii wanafanya Sabasaba. Yani tunakumbuka kama mbele tu, zamani tulipokuwa Sabasaba tukija, kwa kweli tulikuwa tukirudi nyumbani tumechekelea, tumefurahi. Kwa kweli hili ni jambo muhimu sana wanatufanyia sisi kama vile Warundi kutupokea. Kwa kweli tunamshukuru Mama Samia kwa kazi ni njema, kazi ngumu zaidi ambaye tunaona kwamba wengi hawaitiki mambo kama haya kwa sababu ya corona, lakini yeye kakubali haya. Kwa kweli ni mtu unaona kama anahitaji watu wasonge mbele kama wajasiriamali, anahitaji watu wasonge mbele kimaisha, yani hataki watu wakae chini, kila mmoja ajisaidie. Nukuri ndabashimira cyane bene wacu b'Abatanzania, nshuti zanje, nukuri Imana ibahezagire. Ico gusa nashaka nuko mwoza muri benshi cyane mukaduteza imbere.
Urakoze cyane.
Yego, ndashima.